Kwenye laini gani? Voda. Tuma Voda. Lakini anamhudumia mtoto.
Ah, kubwa, yani sehemu kubwa nafanya mimi mwenyewe. Ndio maana akiniambia kunioa mimi hata sitaki, anajifanya ana ugonjwa nao sana, maana hata hajatulia. Maana hata hajakubaliki tukapime face to face.
Swali langu, anamhudumia mtoto?
Eh?
Swali langu, anamhudumia mtoto?
Yaani sio ile asilimia kubwa kama hivi dawa mwenyewe nitoe hela nitoe nauli, sio kwamba ile yaani ahudumie 50-50.
Naam, ndio, haina shida. Mtoto mimi ningeshauri apimwe choo na kama dawa za malaria atumie dawa za malaria.
Eh, maana hata jana babaka alisema mpe dawa za malaria hizo, maana homa kali. Kwa hiyo nikampa, nilikuwa naogopa tena kumpa, nikampa.
Mm.
Choo kabla ile wiki ya inoisha kabla tujaja pale alishikwa mafua makali, mwenyewe nikajua labda malaria, tukaenda hospitali, alipimwa choo nini, wakasema ana tatizo kidogo kwenye choo, akapewaga dawa.
Mm. Mm.
UTI hana, ila jana malaria 22.
Mm.
Ila pale hospitali ya serikali wakajifanya wamempima eti malaria, unaona negative, hana malaria huyo. Na hisi wale sio waliona kipimo wakaona labda ndo wanaanzwa na ugonjwa, sasa sijawaelewa. Maana hata vidonge nilimwachisha. Sema jana nikampa, nikaogopa.
Ingawa wasiwasi utakufanya umuumize mtoto.
Na umeona dokta kapendeza.
Ndio maana nikauliza.
Mimi mwenyewe ndio maana nikasema nitaenda tena kwa dokta. Maana kapendeza mwanangu hata akivaa nguo anapendeza. Sasa taka ile midonge inaifichaga malaria sijui.